Baishi, hebu mwache. Baishi, hebu mwache Baishi.
Niache!
Hebu mwache.
Niache nakwambia niache.
Hebu mwache.
Pole. Tatizo mweusi kama usiku wa balaa. Ng'onda usiku ya chumvi, niache nakwambia. Niache!
Shida ingia ndani. Hebu mwache huyu, mimi nitadili naye mimi nyumbani.
Alafu nawe niache, nitakuzingua sasa hivi. Niache.
Hebu twende bwana.
Niache.
Kwache nini bwana? Hebu twende. Umeelewa eh? Hebu tuondoke.
Nasemaje? Mimi nimeolewa mjue. Kama mchongo amewashinda nileteni mwenyewe nimlee. Nileteni, naambia nipeni mwanangu. Nipeni! Nipeni mwanangu. Nipeni! Nipeni mwanangu.
Twende, twendeni, twendeni, twende, twende. Twendeni. Ah, tuondoke. Twende huku. Twendeni. Kamalizane nyumbani.
Mama pole. Sasa kuhusu gari itakuwaje?
Baba, acha sisi twende tu kwa sababu usiku ushaingia na hakuna chochote ambacho tunaweza tukakifanya kwa sasa.
Hebu ingieni kwenye gari tuondoke.
Mama, alafu baba alikuwa anapiga simu kweli?
Sasa na wewe muda wote umekaa nawe ya nini? Kwani usinipe sasa?
Nilikuwa nahofia atasikia hizi kelele.
Sasa hizi kelele utaenda kuzikuta kule, si unamjua lakini. Baba na mama, lakini salama.
Asante. Safari njema mama.
Mzee Kikala, mwanao anaondoka. Nakuachia la sukari. Sukari imeisha ndani ujue.
Nitakoroga uji. Kwa israfu hii chakula kitakosa kuisha.
Hawa waliopika wakaacha wakakimbilia mtanange hawa. We mwamini? Tabu. Hivi kwa nini mnapenda kuniweka roho juu mama yenu lakini jamani? Eh? Huyu baba watu anakula saa ngapi?
Tuko tunamalizia vagi huko nje.
Hebu songeni ugali mpaka anune. Eh? Na kuulizeni nyinyi mpaka anune? Kwa nini mnashindwa kula na kipofu lakini? Watoto wake wakawe mizigo. Na nyinyi pia. Mtu atapishwa na chake jamani. Ah. Hai, na wewe kilichokupeleka huko nje ulikuwa unaangalia nini? Uje msimulie nani sasa? Mambo mengine ya kupitege.
Mama.
Mama kitu gani? Hebu pikeni ugali haraka bwana.
Mbona wengine wapo ndani? Lo, watoke nje tusaidiane hapo.
Lo, huna haya wewe. Wewe kusema hayo. Umelipiwa laki 8 kwa kwenda kugogomoa mambo huko.
Kwa ndio lazima nilipie hapo.
Hebu songa ugali singa kukandamiza miguu mimi. Nyo, we mpuuzi nini wewe? Blokosa haya wewe. Mpaka gari limekuwa gumu hili.
Nini sasa unafanya? Ndio unafanya mbele ya baba?
Kwa hiyo babako hajui kuudhiwa, si ndio?
Wewe. Hapo po kweni ujue. Jishikilie bwana.
Unataka nijishikilieje labda? Eh? Nijishikilieje na kuuliza?
Ah. Kwa hivi ndio unataka tuishi, si ndio? Nakuuliza, hivi ndio unataka tuishi?
Hivi ndivyo ninavyoishi kila siku. Unachotaka nakupa na unachotaka na mimi nataka. Sikiliza Kobisi nikwambie. Yule mimi ni mtoto wangu kama hujui. Narudia tena kukukumbusha yule mimi ni mtoto wangu. Siwezi kuruhusu Kobisi. Siwezi kuruhusu aonewe, si unanielewa? Siwezi nakwambia. Yule mtoto amekaa tumboni kwangu miezi 9. Siwezi. Siwezi Kobisi. Siwezi, nimesema siwezi.
Sikia.
Siwezi mimi.
Ah. Sawa. Ukimaliza njoo tulale.
Eti ukimaliza njoo ulale. Ina maana Kobisi wewe uoni? Uoni maumivu unayosikia? Uoni nakuuliza wewe Kobisi, uoni? Mimi na mtoto mmoja tu. Uoni hata maumivu unayosikia katika tumbo langu Kobisi. Kobisi nakwambia mimi sipendi. Sikubali nakwambia, sikubali mtoto wangu aonewe. Sikubali, nimesema sikubali. Sikubali mimi. Sikubali Kobisi. Wewe Kobisi nakwambia sikubali.
Ah. Si nilikwambia shoga yako Chiku wewe kakuacha solemba. Aha. Paka hata ile simu hapa kaitengeneza tu.
Atajijua mwenyewe, mwacha akapambana na hasara zake.
Sasa na hasara gani? Gari imeharibika yeye na hela pesa anazo anatengeneza tu yeye.
Wewe naye gari ya kupewa basi tena ndo unampa mgicho namna hiyo gari yake.
Ah, sisi za kwetu ziko. Yeye anayo ile pale kwake sisi kwetu sisi ziko wapi?
Ndo lana mama tajechelewa kumpata. Kaenda pale gari nkaa limegongwa nkaa. Sasa aende huko akapambane na bwana wake.
Yaani mimi acho nikilalo Chiku kutoa pesa kwa watu wasiomuhusu. Hicho tu.
Tukae yule pale yule. Hakuna tena naenda kwenda kumwangalia kule Ilonga. Huyo mamdogo Tabia na Danyone wamekaa tu pale. Na tena wako Kimamba na Kimamba hata sio mbali na pale Ilonga kwenda kumtizama, lakini kila siku wanalalamika tena wiki yote hawana hata hela.
Yeye tukae naye ndo ajifunze. Tukae ajifunze. Maanake alikuwa na kesha hapa na wanaume kuwaimbia nyimbo. Ah, sasa hizi wako wapi? Eh? Hata mmoja kujitokeza kusema huyu mwanamke wangu niende kule nimsaidie. Ndio ujue maboyfriend wako dili nao ukiwa upo kwenye matatizo.
Ndo ukae na kuongea na mwanao. Mwambie kabisa. Maana hapa hayupo hapa. Kaa naye chini. Maana kama sio kwenda kunengeneka kutafuta janga, ataenda kutafuta watoto wengine tena kuwaleta hapa. Mapatikane mabalaa kama tukae patikana. Unafikiri Mungu mchezo?
Kwani wewe alikuweka hapo na si Mungu pia? Kwani Mungu akuweka hapo na kugaragaza? Sana makusudio yake. Sipendi kunisemea mwanangu. Na kuona dada toka mchana damu dawa sitaki. Kunitia mtoto mdomoni. Usimletee mabalaa sababu domo lako linaumba wewe.
Wewe hebu nenda huko nje kwanza kaulize kwa chakula kwanza. Maana mimi nishameza dawa hapa jamani. Siku leo ilikuwa ndefu sana, tulale.
Ulale vipi? Ulale kwa kunisemekea mwanangu? Tena ukome damu dawa. Sitaki mwanangu mimi, mtoto wangu mimi ukamzungumzia ukamletea mabaya, sipendi.
Yaani koma, koma mwenyewe.
Unanijua kabisa? Eh, ndio hivyo. Na kukomesha sitaki.
Usinikomeshe wewe. Koma mwenyewe.
Ndio nishakukomesha, sitaki mwanangu.
Ha. Tumekomeshana.
Ndio.
Yaani swala ukukoma, koma mwenyewe.
Ndio, na nimekukomesha vizuri.
Yaani wewe siku nitakuja kukukaba wewe.
Umkabe nani?
Hey.
Akatuna kama mimi nilikuwa nimeota au nimesinzia.
Na kukaba hii miguu unayoiona nitakukaba kwenye shingo, utatoa mavi wewe.
Nani umkabe?
Au unabisha kukabe sasa hivi?
Nikabe. Nikabe, hawatafuta lawama. Nikabe tukabane.
Mama, unafanya nini? Tabu, una nini? Eh? Niko bilauri ya maji. Una nini? Mbona unanitisha?
Nyinyi mbona hamjalala? Na mlango mbona uko wazi?
Mama, ni Tabu. Sijui anawezeka nini.
Hujasema chochote
Unataka niseme? Niseme nini?
kuhusu kioo.
Jibu ninalo. Kwa nini nijichoshe kuuliza?
Jibu lipi hilo?
Kuwa umeamua kuendelea kufanya mambo yako.
Yepi?
Sijui ni mashabiki walikukosa kosa kukujeruhi, hatimaye gari langu likajeruhika, ama kuoa Waswahili ni kazi kweli kweli.
Mbona unaninyanyasa sana na kunionea? Nimeacha kuimba kwa kukuheshimu wewe. Hujaliona hilo? Nimeenda kwa minajili ya kumwona baba, alikuwa na dharura.
Eh? Eti baba. Speaking of baba yako, hii barua mnahitajika mahakamani wiki ijayo kwa ajili ya shauri la kurudishwa nyumba yenu. Andaa mashahidi wenu.
Vipi? Ndo kila siku mnaishi hivi humu ndani?
Tumezoea ba mdogo.
Sio kwamba sababu ni kioo labda na dada yangu kuchelewa kurudi nyumbani.
Sababu kubwa ni udhalili.
Udhalili?
Ndio.
Taiya, wewe unamuelewa anachokizungumza Cholo? Mbona mimi simuelewi?
Anko, mama yupo kwenye mnyororo uliokaza vyema koo lake kwa kuhofia kurudi katika maisha yetu ya nyuma. Tusaidie kukata mnyororo huu anko, inatuumiza unajua.
Hili ni jipya kwangu.
Anateseka na kila kilichomo. Anasujudia ili tusirudi mtaani. Afu mtaani poa tu pametulea.
Huu sasa ni utumwa.
Ndio maana nasema mnyororo huu lazima ukatwe anko. Angalia, mama ameacha hadi kuimba ili amridhishe yeye.
Hapana. Nahisi nahitaji kuzungumza naye sasa.
Mweleweshe sawa sawa. Kama ni sisi anatuhofia, tunaweza kuishi kimanzichana kwa mzee Kikala, si ndio Taiya?
Hapana. Hamtakiwi kuwaza hivyo. Kule hakumfai mtu.
Sidhani kama hapa panatufaa pia ba mdogo. Hatujabwaga mioyo. Si mimi wala Anti Chiku. Tunaishi kwa kutishiwa na kukumbushwa tulipotoka. Ni bora turudi tukaishi huko.
Cholo, wewe una hofu?
Hofu huwa hofu kabla hujaikabili. Ukishaikabili huwa mazoea.
Du. He?
We Siwa. Siwa uko sawa?
Dada, hebu niache kwanza bwana dada. Ah. Nyumba yenyewe nzito hii. Huyu changudua mpaka saizi hajaonekana, sijui yuko wapi sasa.
Siwa, kama vimekuanza sema tumuite Mama Fatuma. Usiku ndugu yangu. Usije ukatufafaliza mimi na huyu malaika humu ndani, atakuja kutubaba jua nani? Eh? Na hapo dirishani unachungulia nini?
Dada, hebu tulia basi. Ah.
Sasa tulie nini?
He.
Kwani hapo unamchungulia nani hapo dirishani jamani? Mbona tunatishana?
Shh.
Na wanaogombana kina nani? Mzee Kikala? Tu.